Kwanza nini wenzio hawajafuzu?
Unajua kuna maswali ya msingi mimi niliuliza jana. Kwa nini Yanga mpaka leo hii haina standard ya kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4? Swali lilikuwa na msingi na ndio swali linalowameng'enya Yanga. Tangu mwaka juzi mimi nauliza hili swali. Yanga mpaka leo hii huu mwaka wa 9 hana uwezo wa kuzifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Na kama angekuwa na uwezo huo alikuwa angemfunga National Rally. Kama angemfunga National Rally, Yanga leo angekuwa na point ngapi? Point 10. Yanga alikuwa anafuzu. Umeelewa? Lakini standard hii Yanga hana. Lakini Simba hata iwe nyanga nyanga, ukimletea National anachapa, ukimletea Wydad anachapa. Wao kwa nini standard hii hawana? Na wao tunaambiwa ni bora. Si umeelewa? Kwa hiyo hii standard walioikosa ndio iliyowapelekea washindwe kufuzu msimu huu. Na kuna mashabiki wao walikuwa wanaongea kwamba kutokufuzu kwa Simba kumesababishwa na nani? Na mwekezaji wetu. Sasa wao hawajafuzu na GSM amehusika. Ndio maana Wasigua wanakuambia usinene ukamala, yaani usiongee ukamaliza. Umeelewa? Na mimi nilitoa mfano, niliwaambia Yanga ni sawasawa na kijana aliyofanya ibada mpaka anafika miaka 25. Mwishoni anakunywa pombe na mabange na maunga mpaka anaingia motoni. Ndio hii tafsiri yake.
Unasema? Rudia hiyo.
Wewe unaikumbuka hii nilitoa huu msamiati kwamba Yanga ni sawasawa na kijana kaanza utoto kufanya ibada mpaka anafika miaka 25, yeye anafanya ibada tu, anamtakasa Mungu.
Hebu irudie tena.
Sawa, hafanyi dhambi ya aina yoyote. Akifika miaka 25 anaanza kufanya mambo machafu mpaka anaingia motoni. Tafsiri yake ndio hii sasa leo wameipata. Walikuwa wanaona mimi chizi, waona mimi naongea bla bla, lakini tafsiri yake wameiona. Mashindano ya klabu bingwa yanachezwa kwa mipango. Umeelewa? Kitu cha kwanza, point unatakiwa ukusanye 9 nyumbani. Yanga imewashinda mechi na National Rally. Na ndio maana tunawaambia Yanga sio bora. Kama ni bora, mbona hana standard ya kuifunga timu namba 1 mpaka namba 4? Umeelewa? Sasa tafsiri yake ndio hii.
Ukisema Yanga sio bora hajakusanya pointi 9 nyumbani, wewe umekusanya?
Sogea basi.
Ah, sio kusogea, wewe umekusanya pointi 9.
Sogea. Sogea basi.
Kwa sababu unaposema Yanga sio bora, ongea ile unaposema sio bora.
Sogea basi, nikuachie basi uhojiwe. Tulia, wewe usiumie. Umeelewa? Usiumie. Simba msimu huu sisi tushakubali kwamba tulipoteza. Sawa? Tulipoteza na tumekubali kwamba msimu huu sisi hatuendi. Umeelewa? Kwa hiyo ukimwona mumeo amekufa na ukimwi, mwanamke naye lazima afe na ukimwi. Wewe unaponaje sasa? Umeelewa? Ukimwona mwanaume amekufa na ukimwi, mwanamke naye lazima afe. Kwa hiyo mwanaume alitangulia kufa na ukimwi. Leo mwanamke wetu naye amekufa na ukimwi. Umeelewa? Ndio maana leo ameshindwa. Ukimwona Simba ameshindwa kufuzu, tafsiri yake hayo mashindano lazima na wewe ufeli. Hakuna timu yoyote inaweza ikashindana na Simba. Umeelewa?
Wanasema hasira zao wanazimaliza tarehe 1 mwezi Machi na wana uwezo wa kuwafunga Yanga.
Tarehe 1 ni tarehe 1. Leo tunazungumzia hapa mechi wao na nani katika kundi lao. Wao FAR Rabat na National na JS Kabylie. Sawa. Wamefanya vya kufanya, wamepata matokeo ya pointi 3, lakini mechi ya FAR Rabat na National ndio iliyoamua nini? Iliyoamua matokeo. Lakini uzembe waliufanya wao wenyewe. Sawa, wameshindwa kumfunga National Rally hapa. Umeelewa? Wakatoa naye sare 1-1 hapo, wameshindwa kushikilia bomba. Sasa ile ndio ilofanya nini? Ndio iliwagharimu. Umeelewa? Lakini kikubwa tunachokiangalia sisi hiyo tarehe 1 waje vizuri, kwa sababu tarehe 1 Simba sio ile Simba wanaoijua wao. Simba sasa hivi ina haura, Simba ina ligi CBA, Simba ina wachezaji wakubwa ambao wameingia ndani ya Simba. Maboresho ya dirisha dogo ndio alioipelekea Simba kuifanya iwe bora na tumepata matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi wana tarehe 1, lakini tunachozungumza leo hii tunazungumzia swala la klabu bingwa. Yanga ameshindwa kufuzu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uzembe wake wa kutoweza kuweka standard ya kuzifunga timu namba 1 mpaka namba 4 barani Afrika.
Wachezaji wa Yanga umewaona na kikosi cha Yanga umekiona performance yao kwa ujumla, lakini ukizingatia namna ambavyo wamefanya JS Kabylie leo, wana performance yao inapanda ama inashuka?
JS Kabylie walikuwa hawana cha kupoteza na ndio maana wanaona wanafunguka. Sio kawaida ya Mwarabu aje nyumbani kwako awe anafunguka, lakini kwa sababu alikuwa hana cha kupoteza, hana cha kufanya, ndio maana unaona standard yao wamecheza standard ya kawaida na Yanga wamepata nini? Wamepata matokeo. Lakini kama JS Kabylie angekuwa anataka kitu leo, Yanga alikuwa anapotea tena mechi hapa hapa. Simba hata iwe nyanga nyanga, ukimletea National anachapa, ukimletea Wydad anachapa. Wao kwa nini standard hii hawana? Na wao tunaambiwa ni bora. Si umeelewa? Kwa hiyo hii standard walioikosa ndio iliyowapelekea washindwe kufuzu msimu huu. Na kuna mashabiki wao walikuwa wanaongea kwamba kutokufuzu kwa Simba kumesababishwa na nani? Na mwekezaji wetu.
Sasa wao hawajafuzu na GSM amehusika. Ndio maana Wasigua wanakuambia usinene ukamala, yaani usiongee ukamaliza. Umeelewa? Na mimi nilitoa mfano, niliwaambia Yanga ni sawasawa na kijana aliyofanya ibada mpaka anafika miaka 25. Mwishoni anakunywa pombe na mabange na maunga mpaka anaingia motoni. Ndio hii tafsiri yake.
Unasema? Rudia hiyo.
Wewe unaikumbuka hii nilitoa huu msamiati kwamba Yanga ni sawasawa na kijana kaanza utoto kufanya ibada mpaka anafika miaka 25, yeye anafanya ibada tu, anamtakasa Mungu.
Hebu irudie tena.
Sawa, hafanyi dhambi ya aina yoyote. Akifika miaka 25 anaanza kufanya mambo machafu mpaka anaingia motoni. Tafsiri yake ndio hii sasa leo wameipata. Walikuwa wanaona mechi hizi, waona mimi naongea bla bla, lakini tafsiri yake wameiona. Mashindano ya klabu bingwa yanachezwa kwa mipango. Umeelewa? Kitu cha kwanza, point unatakiwa ukusanye 9 nyumbani. Yanga imewashinda mechi na National Al Ahly. Na ndio maana tunawaambia Yanga sio bora. Kama ni bora, mbona hana standard ya kuifunga timu namba 1 mpaka namba 4? Umeelewa? Sasa tafsiri yake ndio hii.
GB, ukisema Yanga sio bora hajakusanya pointi 9 nyumbani, wewe umekusanya?
Sogea basi.
Sio kusogea, wewe umekusanya pointi 9.
Sogea. Sogea basi.
Kwa sababu unaposema Yanga sio bora, aongea ile unaposema sio bora.
Sogea basi, nikuachie basi uhojiwe. Tulia, wewe usiumie. Umeelewa? Usiumie. Simba msimu huu sisi tushakubali kwamba tulipoteza. Sawa? Tulipoteza na tumekubali kwamba msimu huu sisi hatuendi. Umeelewa? Kwa hiyo ukimwona mumeo amekufa na ukimwi, mwanamke naye lazima afe na ukimwi. Wewe unaponaje sasa? Umeelewa? Ukimwona mwanaume amekufa na ukimwi, mwanamke naye lazima afe. Kwa hiyo mwanaume alitangulia kufa na ukimwi, leo mwanamke wetu naye amekufa na ukimwi. Umeelewa? Ndio maana leo ameshindwa. Ukimwona Simba ameshindwa kufuzu, tafsiri yake hayo mashindano lazima na wewe ufeli. Hakuna timu yoyote inaweza ikashindana na Simba. Umeelewa?
Wanasema hasira zao wanazimaliza tarehe 1 mwezi Machi na wana uwezo wa kuwafunga Yanga.
Tarehe 1 ni tarehe 1. Leo tunazungumzia hapa mechi wao na nani katika kundi lao. Wao FAR Rabat na National na JS Kabylie. Sawa, wamefanya vya kufanya, wamepata matokeo ya pointi 3, lakini mechi ya FAR Rabat na National ndio iliyoamua nini? Iliyoamua matokeo. Lakini uzembe waliufanya wao wenyewe. Sawa, wameshindwa kumfunga National Al hapa. Umeelewa? Wakatoa naye sare 1-1 hapo, wameshindwa kushikilia bomba. Sasa ile ndio ilofanya nini? Ndio iliwagharimu. Umeelewa? Lakini kikubwa tunachokiangalia sisi hiyo tarehe 1 waje vizuri, kwa sababu tarehe 1 Simba sio ile Simba unaojua wao. Simba sasa hivi ina haura, Simba ina ligi CBA, Simba ina wachezaji wakubwa ambao wameingia ndani ya Simba. Maboresho ya dirisha dogo ndio aloipelekea Simba kuifanya iwe bora na tumepata matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi ona tarehe 1, lakini tunachozungumza leo hii tunazungumzia swala la klabu bingwa. Yanga ameshindwa kufuzu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uzembe wake wa kutoweza kuweka standard ya kuzifunga timu namba 1 mpaka namba 4 barani Afrika.
Wachezaji wa Yanga umewaona na kikosi cha Yanga umekiona performance yao kwa ujumla, lakini ukizingatia namna ambavyo wamefanya JS Kabylie leo, wana performance yao inapanda.
JS Kabylie walikuwa hawana cha kupoteza na ndio maana wanafunguka. Sio kawaida ya Mwarabu aje nyumbani kwako awe anafunguka, lakini kwa sababu alikuwa hana cha kupoteza, hana cha kufanya, ndio maana unaona standard yao wamecheza standard ya kawaida na Yanga wamepata nini? Wamepata matokeo. Lakini kama JS Kabylie angekuwa anataka kitu leo, Yanga alikuwa anapotea tena mechi hapa hapa. Umeelewa? Lakini kwa sababu hawana cha kupoteza na mechi ilikuwa iko open play kwamba wao wanakuja na Yanga anakuja, na ndio maana wamepata nini? Wamepata matokeo.
Pole bana.
Asante sana.